Nikakuta missed call ni nyingi sana, nikapokea. Bro wangu akaniambia, "Dogo, unajua mama yako bado hajaacha kuongea na TV." Mamangu mimi huwa anawashauri waigizaji kwenye TV. Kuna siku tulikuwa tunaangalia movie, kuna jamaa anataka kujinyonga. Mama anasuka ukili huko na usijiue baba, najua unaumia. Ndio mapenzi yanatesa, lakini wanawake wako wengi, Mungu atakulipa. Wewe usijiue baba. Hiyo kamba anikia hata nguo. Jamaa akaenda akajinyonga. Sasa mimi nikamwambia bro kwamba sema bi mkubwa nini ana ushamba mwingi, yani ana mambo ya kishamba, mambo ya kiwaki nini. Yaani tukiwa hata tunaangalia tamthilia za Kifilipino anatuaibisha, yani ujue. Mnaangalia tamthilia ya Kifilipino anahisi kama wazungu wao sio watu wa kawaida, ni malaika. Yaani bi mkubwa mnaangalia wazungu anawashobokea anawashangaa, hey, na wazungu na wenyewe wanalia mwe. Hey, jamani, unajua Ufilipino wana zile za kiboya mtu analia kwenye mvua. Basi mama, hey, na kwa mvua inanyesha kama Mbeya. Hey, mwe. Na kuna migomba, unajua Ufilipino kuna migomba kama kwetu. Mama akadakia, Fred kutifiki. Nikajua nimeisha. Kama alikuwa ananisikia, mama nilikuwa tunatania. Mama akaniambia, ulikuwa unatania baba? Kwa hiyo mama yako kumbe kila siku unaniona mshamba, ila uniambii unanisimanga. Kichwani I'm like, yeah, lakini inakuwaje haya mambo? Akasema, ndio maana una kazi ya maana. Nikamwambia nina kazi ya maana, nachekesha. Unachekesha wapi? Unatoa siri za familia.